Financial deliverance.
Amen.
Tunaenda kukomboa mahali pesa yako ilishikwa, mahali biashara yako ilishikwa.
Aha.
Unajua Yesu hakuwa tu hivi hivi, no. Jesus was very rich.
Amen.
Even the men and women who were around Jesus, they were very, very rich.
Amen.
They used to own boats. Walikuwa na mashua zao.
Aha.
Amen.
Amen.
Akina Petero walikuwa na mashua.
Amen.
Walikuwa na kampuni za kuuza samaki.
Amen.
Baba yake ambao ni yule ambao mlezi wa Yesu anaitwa Yusufu, alikuwa na kampuni ya mbao.
Aha. Amen.
Alikuwa anauza mbao, ana supply Israeli mzima.
Amen.
Na nimekuja kukuintroduce siku ya leo roho ya utajiri.
Amen. Amen.
Nasema nimekuja kukuweka roho ya utajiri.
Amen.
Roho ya utajiri.
Amen.
Roho ya utajiri.
Amen.
Kama unaamini sema haleluya.
Hallelujah.
Jesus himself used to feed crowds and crowds of people. Maandiko inasema siku moja kulikuwa na watu zaidi ya 5,000.
Amen.
Wote wakakaa chini na wakakula.
Amen. Amen.
Can I talk to somebody? You cannot give what you don't have.
Yes. Aha.
So he gave what he had.
Amen.
Oh my, my, my. I'm here to prophesy.
Amen. Prophesy.
Within 48 hours, your account will have a miracle money.
Amen. Amen.
Your M-Pesa will have a miracle money.
I receive.
We serve a mighty God.
Amen.
Nothing can stop his will. The will of God today is for you to prosper.
Amen. Amen.
Wherever you are listening to me, unaweza kuwa unanipata kwa redio, unanipata kwa social media.
Amen. Amen.
Ninakuambukiza roho ya kubarikiwa.
Amen.
Maandiko inasema na kazi ya mikono yako itakuwa imebarikiwa.
Aha. Amen.
Chochote kinakula pesa yako, kinakula kazi ya mikono yako, kinakula maendeleo yako.
Amen. Aha. Aha.
Ndio nimetumwa nikikamate leo na kuambia hiyo uchawi ambao inakula maendeleo yako inateketea na moto.
Kamata. Amen. Aha. Fire.
Kama unaamini sema fire.
Fire.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Hiyo hiyo tu Biblia uko nayo inasema ya kwamba in this kingdom we move from one level of glory to another level of glory.
Amen.
Am I communicating to somebody?
Yes.
But in finances, you may be moving to another glory in the spiritual matters. But in finances, you are not moving in another glory. Am I communicating to somebody?
Yes.
And today I'm pushing you to another glory in the name of Jesus.
Amen. Amen.
Can I talk to somebody?
Yes.
This gospel we preach, we receive it freely. But to advance this gospel is very, very expensive.
Amen.
So we need people who are blessed in the church.
Uh-huh.
People who can have money.
Amen.
People who can help us to advance the gospel. And that is why God has connected you to this commission. That is why God has connected you to this mandate.
Amen.
So that you can be blessed and become a blessing to the work of God.
Amen. Amen.
In the mighty name of Jesus.
Amen. Amen.
Somebody say, my Father, my God, bless me to be a blessing to your work.
My Father, my God, bless me to be a blessing to your work.
Nibariki niwe baraka kwa kazi yako.
Nibariki niwe baraka kazi yako.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Am I talking to somebody? Unless we are delivered in the financial area, there is no way we can advance the gospel.
Uh-huh.
Amen.
Amen.
We have received it freely because somebody else paid the cost.
Amen.
We are supposed also to pay the cost so that somebody else somewhere can receive the gospel.
Amen.
Am I communicating to somebody?
Amen.
And we cannot give what we don't have.
Yes. Uh-huh.
Amen. So if the gospel will advance in our time, somebody must be blessed.
Amen. Amen.
If the gospel will advance in my time, somebody must be a millionaire somewhere. Oh my, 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 my. Am I talking to somebody somewhere? If the gospel will advance, somebody in this church, somebody listening me across the nations of the world, you must be blessed.
Uh-huh. Amen. Amen. Amen.
And that is why this weekend, yesterday, today, and Sunday, there is a spirit of billionaires, spirit of millionaires coming to somebody somewhere.
Amen. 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 Amen.
Wherever you are, receive it.
I receive.
Pigia Yesu makofi mazuri. Sijui kama Wakristo wanaelewa ya kwamba hii dunia sauti ni ya pesa.
Amen.
Amen. Mtu yeyote anaweza ongea na rais. Rais waenda wakae chini waongee na the president. You must have the voice of money. Am I talking to somebody? You must have the voice of money. Nobody can speak to the governor.
Hakuna mtu anaweza ongea na gavana hivi hivi tu ati utoke hapa useme unaenda kuongea na gavana. No, lazima ukuwe na ushawishi fulani. Ukisimama unamwambia vile umesaidia Kenya. Mtu mmoja aseme amina. Wakati Yesu Kristo alikufa, maandiko inasema ya kwamba kwa sababu ilikuwa ni vita ya Yesu alikuwa na vita ilikuwa ni katikati ya the kingdom ama wale walikuwa wana rule that time akina Pilato. Kwa hivyo maandiko inasema ya kwamba kulitokea mtu mmoja ambaye alikuwa ni mfuasi wa Yesu na jina lake alikuwa ni Joseph Arimathea.
Amen.
Maandiko inamuita tajiri. Ndio alienda kuongea na Pilato.
Amen.
Petero angeongea na Pilato.
Amen.
James angeongea na Pilato. Bartholomew angeongea na Pilato. Maana ushawishi wao wa kipesa ulikuwa duni sana.
Amen.
Na ndio maana unawapata katika Matendo ya Mitume wanapoombea yule kiwete, wanamwambia fedha na dhahabu hatuna, lakini kile tuko nacho tutakupatia. Maana ushawishi wa pesa ulikuwa mchache. Lakini maandiko inasema there was a disciple of Jesus by the name Joseph Arimathea.
Amen. Amen.
He went to the king and he spoke to the king.
Amen. Amen.
He was not a pastor, but he was a member of the church.
Amen.
I'm here to, wherever you are, receive his anointing, somebody.
I receive.
He was not even an apostle, but he was apostle in matters of finances.
Amen.
This church cannot move forward unless we find apostles in matters of finances.
Amen. Amen.
People will give money like money.
Amen.
People will go and speak. Am I communicating to somebody?
Yes.
Unajua nimekuja kukutoa roho ya ufukara na roho ya umasikini.
Amen. Amen.
Hiyo roho tutaitoa leo.
Amen.
Kama unaamini inua mikono yako, sema my Father, my God.
My Father, my God.
I want to give money like a madman.
I want to give money like
Nataka kupeana pesa kama mtu aliye na wazimu.
Nataka kupeana pesa
Nibariki na pesa tuinue kazi yako.
Nibariki na pesa tuinue kazi yako.
Wangapi wangapi wako tayari?
Niko hapa.
Social media wangapi wako tayari?
Niko tayari.
Kwa redio kama uko tayari nitumie ujumbe uniambie apostle, niko tayari kupokea roho ya pesa.
Amen.
Tumoya aseme amina. Umaskini ni roho, utajiri ni roho.
Amen.
Poverty is a spirit, riches is a spirit.
Amen.
So if we can cast out a demon of poverty, that means we can command spirit of riches to meet you. Spirit of riches to be born in you.
Amen.
Oh my, my, my. Inua mikono yako, sema taabu yote ambayo nimewahi iona katika maisha yangu inaenda kuondoka siku ya leo katika jina la Yesu Kristo.
Taabu yote ambayo katika maisha yangu inaenda kuondoka siku ya leo. Katika jina la Yesu Kristo.
Si upigie Yesu makofi mazuri tena zaidi.
Hallelujah.